Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Leo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kufika darasani na nyumbani kwake Sheikh Muharram Rashid Mziwanda kwa ajili ya kufanya mahojiano naye kutokana na lile ambalo wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Babdeo Miladu Online TV mmekuwa mkiliulizia na mkisubiria mchakato wake wa kutuma namba zake za simu kwa wale wanaomradi na kumshambulia ili wakae mezani wajadiliane kielimu. Hilo lilileta mtazamo mkubwa kwa waumini na kusubiria majibu ya shekhe ni yapi baada ya hilo. Sheikh Muharram, habari yako?
Alhamdulillah, sisi wazima, labda ninyi.
Tayeb. Sheikh Muharram, jambo la mwanzo tulipenda kufahamu kwa sababu nazingatiwa ni katika walinganizi wakubwa na mashekhe wakubwa. Kwa uchache tulipenda kufahamu kusoma kwako, elimu yako mpaka leo hii unafanya kazi ya da'wa na kusomesha, hii imetokea wapi?
Kwa kuwa umesema kwa uchache, nami nitaeleza kwa uchache. Alhamdulillah, sallallahu sallam wa baraka ala rasulillah. Kiasili mwalimu wangu wa Qur'ani ni Sheikh Yusuf bin Said wa Mtanga, ndiye mwalimu wangu aliyekuwa amenifundisha Qur'ani na baadhi ya vitabu vya chini vya awali, ambaye mzee huyu ameshafariki, na kwenda kunikabidhi kwa Sheikh Muhammad bin Shamte Jongo, ambaye pia nakuwa katika mikono ya Sheikh Ali ibn Abi Bakri, ambako tulijiendeleza kimasomo pia. Lakini pia walillahi alhamdu tulibahatika kwenda kuungana katika darsa kwa Sheikh Amiri Taju Zanzibar, lakini pia kuja kwa Sheikh Muharram Juma Yusuf Mtupa maarufu Sheikh Doga, lakini pia Al-Haramaini kwa Sheikh Taha Suleiman Bane. Yani ufupi na muhtasari ni huo. Ama nchi ambazo tumekwenda zote, hatukwenda kwa ajili ya kwenda kusoma, tumekwenda kwa ajili ya kazi na kusomesha. Kama tulikutana na watu wasomi na nini, lakini haikuwa na maana ya kultahiki katika jamia yoyote wala markazi yoyote. Lakini kiufupi sana, muda hautoshi, tuna mambo mengi, kwamba ni hivyo safari yetu ya kielimu.
Shukran sana Sheikh kwa hilo, na tunaamini siku nyingine tutahitaji kufahamu historia yako kwa upana zaidi, lakini katika jumla yale ambayo tunahitaji kuyafahamu kutoka kwako, neno lako maarufu sana umelikuwa ukilisema mara kadhaa, tunahitaji kujua nini maana yake. Neno lenyewe ni kwamba haifai kwa Waislamu kugombana na kuzozana kupitia majina ya manhaji zao, kwamba fulani ni sufi, basi yeye akaona kuwa hafai kuishi vizuri na ansari ama na salafi. Neno hili umekuwa ukilisema shekhe, je, ni ipi maana yako kwa Waislamu kwa neno hili?
Maana ni ile ile ambayo naamini ndivyo nilivyoelewa kwenye maana ya Qur'ani na maana ya Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Qur'ani imetumia lugha nzuri tu, wala tafarraqu, na haikusema wala takhtalifu, kwamba Waislamu tusigombane, tushikamane kwenye dini na wala tusiishi makundi makundi. Imani yangu inanipa kwa mafuhumu ya aya hii ikhtisaran kwamba kupishana katika mafuhumu ndiyo ilmu, lakini kupishana kwetu katika kuelewa, huyu alielewa hivi kwenye aya hii au huyu alielewa hivi katika hadithi tofauti na mwingine, hilo haliwapelekei kuishi makundi makundi. Lakini leo hii watu kwa kutofautiana kufahamu aya ama hadithi, imefikia tunaishi kimakundi zaidi, tunabezana, tunakashfiana, kitu ambacho Tunakwenda kutokea kule ambako Mungu hakutaka wala tafaraku. Tunakwenda kutokea kule ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka. Wakunu ibadallahi ikhwana, waja wa Mwenyezi Mungu. Kama Waislamu tunatakiwa tuwe ni waja tuliokuwa ndugu, pamoja na kutofautiana kwetu ufahamu, kwani sisi Waislamu wa leo hatukuwa wa kwanza kutofautiana ufahamu. Huko nyuma wengi walitofautiana ufahamu, bali hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haikufikia. Kwa ninaposema maneno yale, na maana tutofautiane ufahamu, lakini tusimegane. Na hili tunaliona tunakokwenda, alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndicho kinachofanyika leo. Tumekakataza watu wasidharauliane. Leo ndio tunadharauliana na tunaamini kuwa ndiyo manhaji, lakini Mtume kakataza msidharauliane, msisemane vibaya, msifanziane husda. Yale yote aliyoyakataza Mtume, wanadini leo ayanan, bila ya kuficha, ndiyo tunayoyafanya, na bado tunaamini kabisa kwamba haya ndiyo nini manhaji. Nani asiyejua hadithi sahihi? Mtume amesema la wala tabaghadhu, msisemane vibaya. Nani haijui hadithi hii? Chukua kipande hicho kimoja, hutaki kuieleza hadithi nzima. Tusisemane vibaya. Nani haijui hadithi hii? Anakuja kukwambia mtu, lakini yupo shekhe fulani. Shekhe mbele ya hadithi, shekhe Mtume kakataza la tabaghadhu, usimlete shekhe wako mbele ya hadithi. Mtume kasema msisemane vibaya. Kwa hiyo mimi hofu yangu kupondana kwa kutumia makundi ndiko kunakozalikana haya yanayojitokeza leo Waislamu kuishi katika mazingira ambayo hayapendezi. Kwa hiyo nilikuwa na maana hiyo tu, tujaribu kuvumiliana, baki katika uanswari wako, baki katika usufi wako, baki katika usalafi wako, baki katika uhizbu tahariri wako, lakini tushikamane kwenye dini. Pale ambako tumetofautiana ufahamu, kila mmoja atabaki na ufahamu wake. Innahu la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Basi sikuwa na maana nyingine.
Shekhe, katika mchakato uliokuwa ukiendelea baada ya wewe kutoa namba za simu na baadhi ya vijana kukupigia simu wa manhaji mbalimbali, yuko mmoja alikurekodi na klipu hiyo ikawa inaenea YouTube kwamba ukisema hata wewe ni salafi, na aliyechukua jukumu la kukuvaa kukuradi, mmoja katika klipu zake alisema sasa hivi anaanza kuelewa hata yeye kumbe anakiri kuwa ni salafi. Sasa shekhe, usalafi huu ambao kwamba wewe umesema kuwa ni salafi, je, ndio huu ambao kwamba wako nao akina Abu Khawla na wenzake uliotaka kukaa nao munakasha, au usalafi gani uliokusudia wewe?
Hakuna kitu kizuri kwenye dini kama kuwa munsifu kwanza, ambacho mimi nimekiona na kuzisikiliza makta za ndugu yangu yule na wengine, nimeona yupo kwenye ubishani zaidi, moja. Mbili, yupo katika umakundi zaidi, hana insafu. Nitaendelea kusema mwenye insaf hata akikata hizi audio hazinishughulishi, kwa sababu mimi ninachokusudia dini na wala sihitaji kuparurana na mtu. Nitaendelea kusema mimi pia ni salafiyu. Mimi sio salafi, mimi ni salafiyu, kwa maana ya kwamba na mimi pia najinasibisha na waja wema waliopita. Tashabahu wa illam takunu mithlahu fa inna tashabuha bilkirami falahu. Jifananishe na watu wema hata kama wewe hujafika katika levo zao, kwa sababu muungwana na mtu anayejitambua kujifananisha na waja wema ni jambo bora na ndiyo siri ya mafanikio. Kwa hiyo mimi niliposema kwamba mimi pia ni salafi, nikiwa na maana nafuata nyayo zao. Sasa tutatofautiana kwenye kuelewa. Mimi nimewaelewaje wale salaf na wewe umewaelewaje wale salaf? Wala sikuwa na maana ya usalafi huu ambao mpo nao leo wa kutukanana. Mimi simo. Kama usalafi ndio huo, mimi simo, sio huo. Kama usalafi kukashifiana na kubughudhiana, huo wa kwenu, mimi simo. Mimi naheshimu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabaghadhu, sijui la tahasadu, la tadabaru, yote Mtume kakataza. Mimi usalafi wa kutukanana siutaki. Usalafi wa kujitamba kwamba wewe umeokoka, mimi simo, mimi siwezi.
Wala fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Leo anatokea Muislamu anajisifu kwamba yeye ndio kaokoka, wengine wote motoni. Usalafi mimi siuwezi. Kwa hiyo kama usalafi wanaelewa, usalafi ni haya maisha wanayoishi wao. Mmoja niliwahi kuona katika video zangu mmoja ame comment pale, mwingine akasema wewe nao usitafute tukutukane, masalafi hatupo hivyo. Nikashtuka, kumbe usalafi ni matusi. Ka comment mwenyewe kasema usitafute tukutukane. Kwa hiyo kumbe masalafi kutukana kwao ni kama uradi. Sasa usalafi huo mimi sina na siutaki, na nimethibitisha kuna maneno kayatamka ndugu yangu Abu Khawla, nikaamini kweli usalafi matusi kwa huu. Kanambia kaacha kushaukwa shaukwa. Kushaukwa anayejua maana ni kuwashwa. Kwa hiyo mimi kweli shekhe dai anaweza kumwambia mtu anashaukwa au hajui maana ya hili neno? Sasa usalafi huo mimi siutaki, endeleeni na usalafi wa matusi, lakini mimi nawaiga masahaba walikuwa wakivumiliana, masahaba walikuwa mpaka ilifika mahala yeye ni msomi kwamba mmoja alimwambia mwingine neno tu yabna sauda, Mtume hili lilimkwaza, innaka mruun fika jahiliya, inaonekana wewe ni mtu na mambo ya kishamba, kwa kumwambia mtu kwamba wewe ni mtoto wa mwanamke mweusi. Mtume hili lilimuuma. Vipi unamwambia Muislamu mwenzio anashaukwa, anawashwa? Hivi kama tutakwenda hivyo ubinadamu na mimi ukanivaa nikajibu kwa maneno ya matusi, kutakuwa na dini hapo? Sasa usalafi huo mie sina. Kama usalafi maana yake ni kuwaiga waja wema na mkatuthibitishia hivyo mnavyoishi ndio usalafi, basi tafsiri yake unataka kutuambia waja wema waliotangulia kazi yao ilikuwa kutukanana, ndio tafsiri yake. Kumbe matusi ndiyo manhaji ya waja wema waliopita. Ikiwa tunakubaliana katika sheria, arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi katika haki ni jambo bora. Hebu tanazalini, acheni kutukana kwanza. Na ndiyo maana nilitoa namba ya simu ili mimi na yeye na watu wanaojua tukae chini kwanza tukubaliane taratibu za midahalo. Nilikuwa ninajua isije kafika tukatukanana, isije ikafika tukawatukana wanawavioni, isije ikafika tukaona tunapatia kumbe ndio tunawatukana waja wema waliopatia. Simu namba nimetoa, tukae chini tukubaliane mdahalo unakwendaje, kwa taratibu zipi, sio tufanye kazi ya kuparurana katika video. Ndio maana nimenyamaza kimya. Siwezi maisha yale ambayo nyinyi mnaona ndio usalafi wenzetu, mimi hayo siyawezi. Kwa hiyo mimi ni salafiyu, na kila Muislamu, hata Imamu Nawawi ukisoma kitabu chake Minhaji Talibina mwanzoni kajitaja yeye ni Nasiru Sunna. Kwa lugha zetu za leo manake Imamu Nawawi ni Ansaru Sunna, lakini uanswari wa Imamu Nawawi utakuwa ni uanswari wetu si huku mitaani ya kuwaona watu wote hawamo kwenye dini. Utaona kwamba majina haya yalipotumika sisi tunayatumia tofauti, na majina yako matatu. Majina yako matatu, kuna as-salafu, kuna al-khalafu na kuna al-khalfu. Kwa hiyo anayenasibika na moja katika makundi hayo tutatia yao as-salafiyu, al-khalafiyu, al-khalfi. Salaf ni waja wema waliopita ndani ya karne tatu, qurunul mufaddala, al-qurunu thalathatu al-ula al-mufaddala, wale wote wa kule waja wema wale ndio salaf. Al-khalaf ni wale waliokuja baada ya karne tatu zile wema, waja wema waliokuja baada ya karne zile wanaitwa khalaf. Waliokuja baada ya hao wakawa waovyo wanaitwa khalfun, na ndio waliotajwa katika Qur'ani, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayan. Babdeo hafidhi wa Qur'ani anajua hilo. Kwa hiyo mimi ni salaf, lakini si kwa maana ya usalafi unaoibuka sasa hivi wa kufikia Muislamu kumuita Muislamu mwenzie mbwa. Sijui wale ndio ilikuwa tabia zao kuitana mbwa, sijui. Naona maanake mtu kaandika mpaka kitabu na watu wanakishabikia, kaitwa Sheikh Yusuf al-Qaradawi kwamba ni mbwa, Iskatul Kalbi Laawi Yusuf al-Qaradawi, kitabu kwamba mbwa anabweka ni nani? Yusuf yule ni mbwa, mwana wa chuoni. Sasa usalafi huu hapana, waliyadhu billah, Mungu aninusuru, kinywa changu kinahitaji kwenda kujibu, lakini nikuongezee hapo hapo katika kutahadharisha.
Kuna hadithi ya mufalasa, hadithi ya waja siku ya kiyama kufilisiana matendo. Katika vitu alivyoviainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaofilisiwa ni mtu kumtukana mwingine. Sasa sijui watu hadithia waijui, wanaendelea kutukana. Unaweza ukafanya mengi siku ya kiyama ukafilisiwa, kwa sababu katika watakaofilisiwa amali njema walizozitenda ni wale ambao walikuwa wametukana wenzao. Wayati qad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, mpaka hadithi imetaja vitu vyote, lakini bado tumeng'ang'ania. Bahati mbaya, afadhali ingekuwa yale matusi tunatukana na uchochoroni, lakini matusi hayana mpaka katika vyombo vya habari. Unasikia shekhe fulani na shekhe fulani wametukanana, mmoja salafi anamwambia sifikia hata kukuita kalbu, anamuita kulaibu. Wametukanana mashekhe wakubwa wa kisalafi, wameparurana, yani we kijimbwa, yani kuainisha kabisa. Sasa hiyo mi siwezi maisha hayo, na sio salafi wa hivyo, wallahu a'lam.
Shekhe, tukirudi kwenye nukta ya msingi, tumefahamu lengo lako kutoa namba ni kuwa hutaki majibizano ya kutumiana vipande vya video ama sauti kwenye mitandao ya kijamii, bali ulitaka munakasha wa kiilmu wa makubaliano, ukatoa namba za simu kama wanakusudia kheri, wakutafute katika lile ambalo wanaliona wewe umelikosea na unapotosha jamii. Lakini tumefuatilia upande unaokuradi, tumeona clip nyingi zimetoka wakizidi kukukosoa katika mambo mbalimbali, na wakaweka masharti yao wao kama wao, na tunaamini kuwa umesikiliza. Sasa tunahitaji kujua msimamo wako ni nini baada ya hilo, kwa sababu Abu Khawla kwa sasa hatujapata klipu zake akikuzungumzia. Sasa watu wanahitaji kujua, wapenzi na wafuatiliaji wa Miladutv, Shekhe aliongea maneno fulani, tukafuatilia kipi kinachojiri kutokea sasa, au ni jambo limekufa ama ni vipi? Ni upi msimamo wako mpaka hii leo?
Nimekuwa nikikariri sana kuyasema maneno, bali hata darasani kwangu hapo huwa ninasema, usipojua unachotaka kukifanya kuna hatari utafanya usichokijua. Mimi nimetoa namba, najitambua na nini nataka. Anayehitaji kunikosoa, kuzungumza na mimi, kufanya mjadala, namba hizo anitafute. Maana yake sikutaka suala la kuparurana katika mitandao, na ndiyo maana sitaki kuendelea, kwa sababu sicho nilichokitaka. Mimi najua nini nafanya. Afadhali mtu angesema bana, mimi sitaki mdahalo wa hadharani, nataka tukae ndani. Sina tatizo mimi, wewe si unajiamini, njoo. Wala mimi sina shida. Mimi sina shida na msimamo wangu uko pale pale. Tutakubaliana tu mazungumzo yaende kwa nidhamu gani, kwa sababu sihitaji kuingia katika jambo la dini tukaingia tukakashifiana, tukaingia tukawakashifu mashehe, tukaingia tukawakashifu wazee wetu. Huko sitaki tufike. Yule ambaye anaona mdomo wake hawezi kucontrol, basi kashashindwa kuongea na mimi. Mimi nahitaji dini ifuate nidhamu. Ikitokea umekosea, kiri hapa, mimi nimetamka. Na mimi ikitokea nimekosea nitakiri. Natoa mfano siku ambayo namwambia Babdeo kwamba hii ya kwako ile ukiifuatilia, mimi nilimuonesha kijana mwanafunzi wangu hapa anaitwa Lahadi Othmani Ndaki. Mwambia Sheikh Walidi, kwa mfano huwezi kubishana mkono kabisa na kijana kama huyu, lakini yeye kahukumu, mimi namtaja yeye. Uksimu billah, nilikuwa mimi simjui kasoma wapi na simjui. Sasa nitasema kamaliza sana, namjua nilimuona wapi Abu Khawla, kasoma wapi sijui. Kwa mimi nilikuwa namuoneshea mfano ni kijana wangu anayesoma hapa. Wallahi wa billahi, imenisikitisha kuona shekhe anafikia kukazia. Hii ni moja katika yale akbarul kabairi katika muhulikati, shahadatu zuri. Inatakiwa kama yeye ananiambia mimi nitaraja, aanze kutaraja kwamba lile alikumuhusu kajibebesha yeye, wala sikumkusudia yeye, mimi simjui wala sijui hata umri wake, japo picha yake sijawahi kuiona. Naona? Na ndiyo maana kwa sababu sijajua historia kazaliwa mwaka gani na nisema labda umri wake labda unafanana na mimi, yuko chini yangu, yuko juu yangu, sijawahi kumuona hata umri wake, sijui ana miaka mingapi, sijui. Mimi niko over 50, ni zaidi ya 50. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba inawezekana tunafanana, inawezekana kanizidi, inawezekana iko chini, simjui. Isipokuwa nimepata taarifa, wako baadhi ya watu waliomsomesha ni wanafunzi wangu, nimepata taarifa baadhi yao.
Wengine rafiki zake, wengine ndio wenzake. Yote nimepata, fulani yupo naye mwenzake, mimi ye mwenzake, rafiki yake, hivyo yani. Lakini kusema kwamba labda namjua umri gani, ana maarifa gani na nini, hapana. Na msimamo wangu kwamba kama tunakusudia dini, basi kama kuna haja ya kukutana tukutane, tukiona hatuwezi tuache. Kama kuna haja ya kukutana tuzungumze, tukutane, na kama haiwezekani tuache. Mimi sioni, hata kama atatukana vipi, mimi siwezi kumjibu huko. Mimi huko siwezi kumjibu, japokuwa mwenyewe anasema wao wamelelewa na mashekhe, alhamdulillah, naamini kweli wamelelewa, na vile wanavyofanya ndivyo walivyolelewa. Sikathibitisha kalelewa, wamelelewa na mashehe zao. Kwa hiyo vile wanavyofanya ndivyo walivyolelewa na mashehe zao. Alhamdulillah, mashehe zao wana malezi mazuri. Mashehe zao wana malezi mazuri, waendelee hivyo kutukana watu, kudhalilisha watu na nini na nini. Lakini kanita pia hatibul laili. Naokota anaokota okota lugha za kidharau dharau. Allah yarhamuhu, Mwenyezi Mungu amuongoze na mrehemu. Lakini si lugha nzuri, kwa sababu laiti tungekutana uso kwa macho, kila kile anachokihoji angeniuliza, Mziwanda, una majibu nacho kwenye maandiko? Ningemuonesha, kulikoni kuanza kuhukumu na kunita majina yasiyopendeza. Mimi nitaendelea kumwita hivyo hivyo Abu Khawla, simwiti jina lolote na wala simtukane, lakini hayupo sawa yeye, wa man ala shakilati, hayupo sawa, kwa sababu hii dini inawezekana kuna jambo wewe hujaliona, mwenzio kaliona, mutakwenda kuoneshana kama kutafuta siha yake kwamba ile jambo limesihi vipi au lime tahsini yake tadhaifi na kadhalika, mutatafuta. Lakini kwanza ni unaamini mimi na akili yangu timamu kukaa darasani kusomesha? Mimi rasmi ni hapa nyumbani kwangu, ukiondoa miaka ambayo nimetoka, lakini ujumla wake kuanza kufundisha hapa nyumbani kwangu nimeanza mwaka 1996. Nafundisha vitabu mwaka 96. Mimi nafundisha 96, ina maana nina miaka miwili kutimiza miaka 30. Mimi nasomesha. Kweli ni thubutu kusema neno. Kwa mfano hujauliza, kwa mfano kwamba usalafi ulianza karne ya 4. Naambiwa nimeokoteza. Sasa si uje tukae alafu tuone kweli nimesema nina uhakika hivi. Lakini niliwahi kuwaambia hata vijana wangu hapa nyumbani kwamba tatizo inaonekana tunachanganya kati ya as-salafu was-salafiyu was-salafia. Haya ni maneno matatu. Sasa wanachanganya, inawezekana wanafanya makusudi, inawezekana wamesahau, inawezekana hawajatwalii, na karibia kusema inawezekana pia hawajui. Haya ni maneno matatu, usichanganye kati ya salaf ambao utakwenda as-salafiyu was-salafia. Mimi nilichozungumzia as-salafia, usalafi, sio masalafi. Hakuwezi kuwa na madhhabu salafi wakati wao wapo. Ili kuwe na salafi lazima wasiwepo. Hilo ni somo pana, lakini nagusa tu. Ili iwe salafi lazima wasiwepo. Kwa hiyo wao hawakuwa salafi kwa sababu walikuwepo, wamekuwa salafi baada ya kuondoka, na ndiyo maana ya salafi, waja wema waliofanyaje? Waliopita. Anakuwaje aliyepita wakati yupo? Sasa inaonekana ili neno watu hawalijui, ndio maana nikasema kuna as-salafu wasalafiyu wasalafia. Mimi nilichozungumzia salafia, sikuzungumzia salaf. Nilichozungumzia mimi salafia. Tungekutana haya tungeelewana tu, si elimu tu. Sasa wanachanganya, alikuwepo, anaweza kuwa salafu wakati yupo, akili haikubali. Basi inawezekana kwamba umesahau maana au hujatwalii kwa mbali, au inawezekana hujui maana yake. Basi njoo vitabu tutakuonesha, angalia huyu, alafu tutamuona aliyesema hayo ni msufi ni nani. Uko nilikokoti mimi kwa sufi kwa nani? Nathubutu kusema sijakoti taarifa yote kutoka kwa sufi. Mi taarifa zote ninazokoti katika haya kutoka kwa Ansari na Salaf, na vitabu bahati nzuri ninavyo, utaviona. Wangekuwa wanataka wangekuja wangeona, haya soma mwenyewe hapa, alafu tungekuja tungesaidiana taratibu. Haya hadithi mjomba, umeelewaje? Alete vile, tungeenda taratibu tu, wala sio kwa kutukanana. Faida Waislamu wangepata, wala haina haja ya kukashifiana, wala haina haja ya kutumia nguvu, kwa sababu dini inajitosha. Mara nyingi na maneno yangu wanasema da'il ilma yajri ala manahiji, acha elimu itiririke kwenye njia zake. Huna haja babdeo ya kutumia nguvu.
Nguvu za nini? Haya, hiyo aya inasemaje? Kadha. Haya, wewe umeelewaje? Tungefika. Naulizwa kwenye habari hii, man ahdatha fi amrina hadha, hii uliopita pita hapa alikutangulia nani? Njoo nitakwambia alinitangulia huyu huyu sufi. Nitakuonesha vitabu kabla ya mimi kupita kiusuli, alafu niambie hicho hakimo kwenye usuli, mimi nitakuonesha vitabu. Huyu sufi aliyopita hivi, huyu sufi, nitakuonesha vitabu. Wewe jipange tu, njoo, wala usiwe na wasiwasi, hatupigani, kula utakula, kunywa utakunywa. Na wala hatutafuti mshindi, si hatutafuti mshindi, sisi tunatafuta haki. Ukiwa na fikra za ushindani na kutafuta ushindi kwangu usije, tutafute haki tu basi, ndio lengo langu mie. Tayeb.
Shekhe, tunahitaji kujua msimamo wako wewe ni upi, kwa sababu Babdeo Miladu TV tunahusika kutuma mawaidha yenu na mafundisho yenu mashekhe, na tunapata maoni ya wale watazamaji na wasikilizaji wako wanaokushambulia hasa katika wapinzani kwa kukuita majina mengi yaliyokuwa mabaya, mpotoshaji, mtu wa bid'a, mtu wa batil, hufai kusikilizwa, una elimu, na wengi wakiwa ni watu wa upande wa Abu Khawla. Sasa wanakuona wewe ni mpotoshaji, unaharibu jamii ya Kiislamu. Wewe msimamo wako ni upi kwa masalafi? Unawaona ni watu aina gani? Ni watu wapotovu ama watu wenye kadhia ipi katika hili?
Bahati nzuri, mimi ni munsif. Mimi ni munsif. Hata hapa darasani kwangu nilishawahi kusema zaidi ya mara moja kwamba nimemsikiliza Sheikh Kasim Mafuta, ni mtu ana maarifa. Sisemi sana, lakini maarifa anayo, na wala sisemi kama walivyosema wengine anafikia kuwa sahaba, huko sisemi, lakini ni munsifu kwamba nimemsikiliza Sheikh Kasim Mafuta, inaonekana maarifa anayo, lakini pia mapungufu anayo kama mwanadamu, kwa sababu hakujiumba, kaumbwa. Na ukishakuwa mwanadamu mapungufu ni kitu cha kawaida. Naona mimi nafanya insaf na sithubutu, hata wanafunzi wangu ninawaambia, sithubutu kumwambia mwanafunzi wangu eti usimsikilize salafi, wa ila tukubaliane kwamba wewe imani yako nataka kusema masalafi si Waislamu. Kama Muislamu kwa nini asisikilizwe? Wao itakuwa mtazamo wao huo kusema mimi sijui nisisikilizwe na mtu mwingine na mtu mwingine. Mmoja akatoa mabango ya mashehe hawa wapotoshaji wasisikilizwe. Allahu aalam, sijui wanatumia kigezo gani, lakini mimi nadhani katika Uislamu sheria namba moja ni Qur'ani. Na Qur'ani ilichozungumza, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alqawla, samahani kidogo. Alladhina yastami'una alqawla, imetumika alqawla, al hii imekuja hapa, imekuja liifadati alumum, wale ambao wanasikiliza maneno yote kisha wanachuja, wakishachuja fayattabi'una ahsana. Mafuhumu ya hapa ni nini? Wanaacha mabaya. Ikiwa fayattabi'una ahsana, mafuhumu hapa wayatrukuna akbaha. Sasa sijui wao wanatumia vigezo gani hii Qur'ani, au aya hii itakuwa mansukha au labda dhaifa. Muislamu anasikiliza kila maneno, baya anaacha, zuri anafanyaje? Anachukua. Kama sisi hatufai kusikilizwa, wao mpaka wanaturadi, walijuaje kwamba tumesema hivyo? Si walitusikiliza? Kwa hiyo tafsiri yake wanafanya haramu, kwa sababu ili uniradi lazima unisikilize. Unawaambiaje watu msimsikilize alafu unasikiliza? Na zetu sisi nyingi zinakuwa za picha. Kwa hiyo maana yake kwanza wanawaongopea watu picha haramu wakati wao wanatutazama, lakini hata kama wasipotazama lina fridh kwamba wao hawatazami, lakini mbona wanatusikiliza si watu wa batili? Si mnasema manake unatakiwa wewe mstari wa mbele, msiwasikilize. Na sisi walimu zenu na viongozi wenu hatuwasikilizi. Sisi tunasikiliza ili tupate kuwatahadharisha watu. Kwa hiyo kutahadharisha kwenye wewe tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unaona kabisa vinafanywa, watu uwezo wa kufikiri ni mdogo. Uwezo wa kufikiri ni mdogo. Kwa hiyo mtu akiniita mie mpotoshaji ni dalili kwamba kazi nafanya. Akiniita mimi mtu wa batili ni dalili kazi ya mimi kazi nafanya. Maneno watakayonipa hayawezi kufikia na maneno aliyopewa Mtume Muhammad. Yeye kapewa majina magumu zaidi, kaitwa mchawi, kaitwa kuhani, kaitwa nani. Itakuwa mimi kuitwa mpotoshaji? Na hilo la upotoshaji Mtume alipewa. Kwa hiyo sunna. Kuitwa mpotoshaji ni sunna. Sababu alianza kuitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye anapotosha watu. Dhalun wa mudhillun, kapotea na isitoshe anapotosha wengine. Kwa hiyo kwenye hili mimi msimamo wangu, Waislamu wawasikilize, lile ambalo wanaliona zuri walichukue, lile baya waliache, kwa sababu wale ni binadamu, na mimi nina imani salafi ni Waislamu haqqan. Mimi ndio mtazamo wangu, salafi ni Waislamu haqqan, lakini yapo maeneo wanateleza, kama ambavyo sisi yawezekana kuna maeneo tufanyaje, tutateleza. Ule kujitia urokole nayo shida, kwamba nyinyi ndio mmeokoka. Ule sasa urokole mambo leo, mimi siungi mkono kwamba wewe ndio umeokoka, wenzi wote wamepotea. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hiyo Qur'ani. Anakuja mtu unajua, samahani kidogo, kuna lugha nyingine unaona ni lugha za kiubishi ubishi babdeo, sio za kielimu. Mtu anakwambia wewe kakutangulia nani, alafu anakuja anataja kauli alisema Ibn Taymiyyah, yeye katanguliwa na nani? Au yeye kapewa kibali cha nani kwamba yeye atangulie kuliko watu wote? Mashehe wao wanasema, alafu wawaulizi shehe huyu kamtangulia nani? Wakisema mashehe wa huku, wewe kakutangulia nani? Sharti hilo lipo wapi? Yaani ni mtu kaamua tu kutengeneza, unasikia amesema Ibn Qayyim, amesema sijui nani, katanguliwa na nani? Mbona hamumuulizi yule? Lakini tukisema sisi unaona ni maneno ya kiuni uni uni uni, wala sio ya ilmu. Lakini kwa sababu tume, kama alivyosema yule tabi, man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safa alfikri. Mtu akijikita kimatamanio zaidi mpaka uwezo wa kufikiri ananyang'anywa. Yani anasema neno ambalo dhu haddaini, akiulizwa yeye atakosa majibu. Lakini tungekutana, naamini mambo yangekuwa mazuri tu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi msimamo wangu, wao wakiniona mimi na yule ambaye anafanana mimi kafiri, tunawaachia Mwenyezi Mungu atakwenda kuhukumu siku ya kiyama kati yetu. Lakini mimi naamini wao ni Waislamu 100%. Hii ndio imani yangu. Salafi wote ni Waislamu, lakini wana mapungufu na wana makosa. Na ndiyo maana mimi akiswalisha salafi nasali, tena nasali kwa hakika, si kwamba ninafanya kwamba takia. Kwa hakika nitasali na sala imepita. Kwa nini? Yule Muislamu. Na ndiyo insafu katika dini. Lakini nichomekee hapo hapo, kuna kitu kidogo watu wanachanganya. Nimegundua kuna kuchanganya kati ya kusahau na kutojua. Mtu anaweza akasema neno ukajua huyu hapa analijua, isipokuwa hili kasahau. Lakini kwa sababu watu wapo katika ushindani, ipo ile nilisema sijui nini ile Ummu Sulaim, akang'ang'ania katika Ummu Salama. Yaani anajua kwamba huyu anajua, lakini hapa kateleza. Badala ya kusema Ummu Salama akasema Ummu Sulaim kwa sababu wapo kwenye ushindani. Mimi nimemsamehe kwa sababu minfika yadhharu ma fika. Unajua kwamba huyu hayupo kwenye dini, huyu yupo katika ushindani. Kwa hiyo na mimi najua ufika wakati wanasema maneno, mtu unamuona kabisa huyu hapa ili jambo analijua, isipokuwa hapa kasahau, katamka tofauti. Sasa Waislamu wanatakiwa wajue hilo na wasomi wazingatie hilo kwamba huyu kasahau, na huku kusahau ni jambo la kimaumbile. Hata Mtume alisahau, badala ya raka 4 Mtume akasalisha raka 3 mpaka akakumbushwa, akusirati salatu ya Rasulullah amna sita, kuonesha kusahau ni ubinadamu, na wao wanasahau sana. Hilo jambo mbali na kujua jambo lingine. Hivi kweli mtu aliyesoma anataka mdahalo, anasema lakini sitaki huko uje kuniuliza hiyo wau gani? Sasa itakuwa ilmu gani? Shekhe, wanawachuoni wametofautiana. Kuna wanaosema ala ziko 11, wengine wanasema ziko 13, wengine wanasema ziko 9, wanasema wau ziko 7, wengine wanasema ziko 9. Sasa wewe ukurupuke tu tutafsirie wao, tusikuulize wau gani, kwamba ni wau tartibi, ni wau atfi, au lazima tukuulize wau ma wau gani, utuambie, kwa sababu usipozijua hizi utaongopa katika tafsiri, na chanzo cha kuharibu ni kutojua tafsiri. Mfano, ala yuthabu ala fi'lihi, mfano utolewa thawabu juu ya kufanya hivyo. Wewe umefasiri ala kwa maana ya juu, lakini hapa sababu utolewa thawabu kwa sababu ya kulifanya. Lazima tukwambie hiyo ala uliofasiri hapo ala gani hiyo mjomba? Hatuwezi tukakuacha hilo, kusema kwa kweli, kama kugoma goma tu, utaki mdalo, lakini tutakuhoji wau gani, fi gani, min gani, tutakuuliza kwa sababu zimegawanyika. Kama hujui tukusaidie vitabu, chukua kitabu fulani kasome hizi, utazikuta zote zimetajwa naye. Tukusaidie, tutakwambia nunua kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani, utasaidiwa kuzijua hii muhasaratul hurufi. Lakini usiseme nikija tusiulizane hala, tutakuuliza. Ukiongopa tutakushika. Kama utaki kataa kabisa, mimi sitaki, lakini kukuachia tukuachie utuongopee, hilo haliwezekani. Lakini mwisho niseme, si kama nimemaliza, Kwamba mimi narudia pale pale, mdahalo sio lazima hadharani kama tunakusudia dini. Hata hapa mnaweza mkaja nyumbani kwangu, njoni kama tunakusudia dini, sio tunatafuta mdahalo kwa ajili ya kushangiliwa na watu. Mimi yangu ni hayo, wabillahi tawfik. Wakitaka waje, mimi sina tabu. Kama tunakusudia dini, tusitukanane, tusishambuliane, karibu njoo, basi mambo yamekwisha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutazungumza, yatakwisha, udugu uendelee, kwa sababu hii ni dini na wala sio vyama wala sio mambo ya kimichezo. Hii ni dini na watu wa dini wanakosoana kwa insafu, wanaelekezana na wala hawatoani katika manhaji. Imamu Shafi kapishana na baadhi ya walimu wake, hakuwatoa kwenye manhaji, wametofautiana na hakuwatoa katika manhaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo kutofautiana ufahamu limeanza toka kwa salafu wenyewe. Na nikichomekea pale nilisahau nyuma kwamba mimi niliposema mimi salafiyu, kwa sababu mimi madhehebu yangu ya Imamu Shafi, na Imamu Shafi ni katika watu wa karne zile tatu bora katika wale as-salaf. Kwa hiyo mimi ni mfuasi wake. Nimesema salafi nikiwa kwa maana mimi ni mfuasi wa Imamu Shafi, lakini pia mpenzi wa aima wote kibari wote wa zamani na wa sasa. Mimi unavyoona mimi ni msufi kwa maana ya kimashrab. Kuna kitu tunakiita mashrab, muda sio wake. Lakini ukiingia ndani, mimi na vitabu vya Ibn Baz na fatawa zao kina Sheikh Uthaymeen na fatawa ya nani ya Ibn Taymiyyah nini zote ninazo na nasoma, na kuna vitabu hapa darasani kwangu. Mimi nafundisha vya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, ninavyo chungu mzima nafundisha. Nafundisha vitabu vya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, nafundisha hapa kwangu. Sina ubaguzi mimi, kwa sababu wale bado ni wanawachuoni. Kuwa kuna neno kasema sikulikubali haina maana ndio umevuka na ushehe wenyewe hana kabisa. Wale ni Waislamu. Mimi vitabu vyote nasomesha. Na hata ukitaka nikuchomolee nikuoneshe hiki hiki cha nani, ninavyo chungu mzima nafundisha. Kwa hiyo mimi sina taasubi hizo za kishamba. Naona wakati mwingine unajua kuna baleghe nayo ya baleghe ya umri, kuna baleghe ya elimu, kuna baleghe ya fedha, kuna baleghe ya umaarufu. Hizi zote zinazingatiwa na Mungu atusame na atuongoze sote. Tujue kwamba hii ni dini na sio kikundi, na wala usimlazimishe mtu aelewe unavyotaka. Hivi vichwa, unajua vichwa viko tofauti hivi. Ndio maana aya inasemaje, nisije nikaikosea. Mwenyezi Mungu asema, na laiti kama Allah angetaka wote angekufanyeni kuwa umma mmoja. Hakuna sema umma Mungu kataka kuwatofautisha hivi, basi nakuelewa hivi hivi, kwa sababu kila mmoja na akili yake na uwezo wake wa akili. Kwa hiyo usinilazimishe mimi nielewe kama ulivyoelewa. Tutaanzia kwenye mke. Ukinilazimisha nielewe kama ulivyoelewa, wewe umemuelewa mkeo huyo, mimi sijamuelewa, mimi nimeelewa huyu, kwa sababu kila mmoja na akili yake. Na wewe nao umemwangalia umemuelewa yule, kwa sababu kila mmoja ana nini? Akili yake. Sasa usilazimishe watu wote hao maswahaba wenye, tukitaka kufungua vitabu sasa tuangalie maswahaba, na kunasema manhaji salafi. Tukija tukikaa hapa, manhaji salafi unakusudia nini? Kwa sababu hao masalafi wenyewe yako majambo wamepishana zaidi ya kauli tatu. Kwa hiyo manhaji unakusudia nini? Lakini sio humu tukikutana humu, wala tusijibizane humu. Humu utaongea peke yako, alafu nikikujibu humu na wewe utajibu kule, mimi nitajibu humu, utajibu. Kutakuwa mchezo wa kitoto wa kujificha huo. Tukutane hapa tuulizane maswali tumalizane, ndio unachotakiwa. Allahu a'lam.
Shukrani sana Sheikh Muharram Mziwanda kwa ushirikiano wako, na bila shaka watu wapenzi, watazamaji na wafuatiliaji wa Miladutv wamepata majibu, kwani walikuwa ni wenye kutufuatilia toka tukifanya mawasiliano na Sheikh Abu Khawla kumtaka tukutane naye tuongee naye kama hivi, na muda wa kuwa hili ataliona Ustazi Abu Khawla. Tutaendelea kumtafuta tena kuwa Sheikh Muharram amezungumza, majibu yako ni nini katika hili. Kama atatukataa kama alivyotukataa mara ya pili tulipozungumza naye, basi sisi kazi yetu ni kufikisha ujumbe kwa umma, na hivyo wapenzi wafuatiliaji wa Babdeo Miladu TV, endeleeni kufuatilia kwa sababu jambo hili tutakuwa nalo sambamba mpaka tufikie hatua ya mwisho, munakasha upo au haupo. Na hapa tumuombe Sheikh Muharram Mziwanda atufungie jambo letu hili kwa dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'zul akram.
Amin.
Wa sallallahu sallam wa baraka nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.